Okay. Yeah, mabimba na bwana, karibuni tena darasani. Ya leo tuko na beat moja amazing. Yaani hapa ni kupeleka tu, kupeleka, peleka, fire, fire. Yaani we kama we ni mwanafamilia hapa, basi una faida kubwa kuwepo hapa. Yaani kama utaendelea kuwa yule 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 yule, basi utakuwa na matatizo yako binafsi. Lakini hapa ni mahali sahihi kabisa. Mimi naamini utakuwa mtu mkubwa, utapiga mabiti kama yote yani, sawa. Kwa hiyo usijali kabisa kuwepo hapa, hujapotea, uko mahali sahihi. Zaidi tu kama sio mwanafamilia basi subscribe, kwa sababu hapa kuna mambo mazuri sana ya kuweza kujifunza. Naona bwana, hii ni Shine Studio ambayo inajishughulisha na masuala ya kupiga beat, masuala ya vocal. Sawa bwana, ukiwa na shida na beat, utanicheki, namba yangu ipo hapo chini. Ya, tutorial zangu zote huwa naweka namba, kwa sababu kuna watu wanakuwa wananitafuta kwa ajili ya kufanya kazi, na tushafanya kazi sana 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 kwa uaminifu mkubwa. Umeona bwana, ya, kikubwa tu ni ule utaratibu kama kawaida, kazi zinapigwa. Unaona bwana, ukiwa na shida na plugin, wewe nicheki tupige kazi. Ya, tutaongea tu wala ina shida, then tutaweka mambo sawa. So hapa nina beat ambayo tutaangalia ya nimetumia nini, lakini ukiangalia beat yenyewe ina vitu vichache, umeona? Lakini jambo lake si mchezo, yani si mchezo. Kaa hapo usikilize, alafu nitakuelekeza nimefanyaje na nimetumia nini. Ukihitaji basi chochote, ukiwa na shida, maoni, ushauri, basi we comment hapo. Umeona bwana, share kama vipi, na wengine waweze kupata mafunzo kama haya. So karibu sana kusikiliza. Leo sitakuwa na mambo mengi sana, sitakuwa mwongeaji sana. Sasa tutafanya kazi tu hapa. Karibu sana. Ya bwana, kazi iko hivyo kama ulivyosikia. Ya, na mimi muziki kama hii ya live, yani sound za live, kama ni worship nini, yani hivyo zuku hizi, napendaga sound kama hizi hapa, unaona, za live. Na katika beat ambazo naziheshimu sana ni beat ngumu ni hizi hapa za sebene. Achana na afrobeat, sijui ya mapiano, sijui visingeli, vitu gani. Yani mimi hivyo hapo naweza nikapiga beat hata ngapi huko, lakini sebene unataka unipe muda sawa bana, nipe time nikae nitulie kwa ajili ya kucreate kitu kizuri kama hivi, sawa. Na uzuri wote sebene bana, ukiwa mwanamuziki I say sebene unaunda vizuri kabisa, sababu unajua ya drums, utumie drums gani na utumie vyombo gani, sawa, zile melody zile ufanyeje, sawa bwana. Kuna hizi rolling, unaona vitu kama hivyo. Kuna hapa, sawa, vitu kama hivyo lazima katikati ya mziki viwepo kwa ajili ya kuweka ile ladha. Yaani usipige mziki moja, yani hivyo, watakuchoka. Watakuchoka, watakuona kama vile umechoka yani da. So lazima uweke vitu fulani hivi, vitu fulani hivi. Hii ni beat nzuri sana ya nimei create mwenyewe kwa idea zangu mwenyewe. So nikaona na nyinyi niwaletee, sio mbaya.
Nimepiga vitu vichache sana, japokuwa bado kuna zile blast na nini, alafu pia intro, unajua intro muhimu sana. Ya, sasa unajua kiukweli niko busy intro sikuweza kuweka, lakini kuna vitu vingine pia zile saxophone, zile blast zile, ya, unajua sikutaka kuweka kwa sababu ya muda. Ya, so naweza nikakuonyesha sasa kitu gani kimefanyika hapa. Nilianza kupiga kodi. Mimi naanza kupiga kodi mara nyingi, nikipata kodi tu aise babangu kodi zetu ziko kama hivyo, simple to like that. Hii hapa free piano 3, sawa, umeona hii hapa preset yenyewe ambayo nimetumia. Hii hapa hii ina preset kibao, unaona yote haya ni preset. So mimi nilipenda hii hapa, unaona bwana, ambayo inalia smooth, sawa, yani haina vitu vingi. Hii hapa nilichofanya tu niliweka ile strum kwa ajili ya kuzitenganisha hizi, sawa. Hapo katili zilie kibinadamu, sawa, sio kinanda kinalia kimandazi mandazi bana, unatoa kazi mandazi mandazi. Hapa nikai nini ile mashine hii hapa ya randomize kwa ajili ya kuzitofautisha tofautisha zile velocity, kinanda kizidi kulia kibinadamu. Okay, nikaja nikapiga rhythm hii hapo, yeah, tuiweke nayo pia ni muhimu sana kwa sababu zinatakiwa zilie tofauti tofauti, yani moja iko juu kama chini hivi, nyingine yani ndo mikono ilivyo binadamu. Hii rhythm nimeichukua kwenye Kontakt hii hapa, sawa. Hii Kontakt nimetumia sana kwenye tutorial iliyopita. Kwenye hii hapa M Studio nilielezea sana, ina many thing. Kuna guitars hizi hapa, sawa, zote hizo ni gitaa, sio poa yani, sawa bwana. Ina pianos ya hizi hapa, kuna pad yani many things. So nilichagua gitaa hii hapa yeah. Nili compress, sorry, hii ni sorry, hii compressor ipo kwenye wave bundle, sawa bwana. Nikaweka EQ, nikaweka pia hii hapa kwa ajili ya kukata hizi low, kwa sababu nilisikia ni kweli huku nilikata, lakini bado ilikuwa nasikia kama ina uzito fulani ambao unaweza kuingiliana na frequency zingine. Kwa nikaishusha hapa hapa, nikapandisha high, mid na high. Okay, nikapata kitu kama hicho. Sawa, nikaja tena, unaona bwana, rhythm nyingine ya pili hapa nikaichukua kwenye Kontakt pia. Hii ni Evolution Holobird Blues, gitaa moja nzuri sana. Nikaja nikaingia clean, ina preset nyingi, ni rundo. Nikachukua deep C, sawa, ina preset zingine hizi hapa, so unachagua unayopenda mwenyewe. So, kwa hiyo ikawa ime sound hivyo, nayo pia nikaweka hiyo ile pia nikaikata high na low. Ya, ukizisikiliza ni zina reverb tayari, na hata hii yenyewe mpaka ina delay yenyewe.
So this one, yeah, acha tuweke delay, lakini kama ulivyosikia wala delay inakuwa ina kazi kubwa hamna. Yeah, I think I that. Yeah, sitaki sound sana ile delay yake. Sorry. Nikaja kwenye drums sasa bana, hicho kina delay ni mic yangu hii hapa sawa bana, kwa hiyo isikutishe. Sawa, nasikia mzigo ni hiyo snare hiyo, hii kick. Sawa, kuna mtu alikuwa anasema oh, huwezi kupiga drums kila kitu kwenye nini moja, drums moja, yani snare umo umo na nini. Nikamwambia inawezekana, hivi vitu ni bidii yako na namna gani unavifanya. Sawa bwana. Yaani ukiangalia namna nilivyo arrange hapa utaelewa nachomaanisha. Yeah, inawezekana. Yeah. Umeona bwana. Ngoja nitakuonyesha nyingine inafuata. Umeona drums yenyewe hii hapa. Kwa hiyo ukipanga kama vile lazima kuna snare. Umeona kama hivi snare unaigusa hivi then unacheza kama utakuwa hujaelewa sasa. Hapa kuna gain, kuna free Q. Sawa bana, hizo. Umeona? Yeah, then ukija hapa kwenye yeah, vitu kama hivyo. Kuna umeona hizo tuna seti ngoma yako. Mimi nilicheza na hizi hapa. Umeona? Nimecheza na hizi hapa. Kaja sema ya pili, sorry. Okay, ni hapa. Sawa bana, kuna loop nini nini hizo, sawa. Vitu kama hivyo. Okay, hapa ni namna ya kuchagua sound. So drums yetu ni hapa. Kit. Unaona? Hii drums sio poa. Yaani inabutua. Hivi vitu kivisikiliza hivi kama havina maana hivi, lakini sasa sio poa. Yeah, nikaja nika clone nikaingiza tena hii hapa. Sawa. Yeah, ndio kila kitu hapa hapa. Sawa, hii tom 1 niliweka ya left, then hii floor tom kaweka right pamoja na tom 2 right. Sawa, zisilie katikati. Ya, nikapiga nika clone nikaja tena hivi.
Sawa bana, yanaleta raha sana hivi tu. Basi tena, yaani bwana wewe kikosa kutoka hapa sina uhakika tena ya, yaani kabisa, yaani hapo kwa mahali sahihi sana. Umeona bwana ya, hii solo guitar manake ya drums nilipiga moja nikakloni ya pili nikakloni ya tatu. Hii hapa Hii hapa ni hii hapa kwa nilioweka tu hapa sawa. Hello. Tayari. Yes, unajua kuna wengine kama wanapiga sebene kama na nafikiri mshawaona sebene zao zile wanazopiga sio sebene, hamna sebene hazipigwi vile, hamna kabisa. Mwingine anapiga chakacha, yani wanasema sebene, ukiingia unakuta chakacha, ukiingia unakuta maandazi, yani vitu havieleweki. Sebene wewe unajua utaratibu wa sebene wewe? Sebene gitaa kama hii usizingatie namba eti kisha 5 uanze ku control B control B, se yanakuja maandazi. Yani solo piga tuwe piga sawa. Sawa bana, hiyo gitaa ni kama kawaida na wengi mnaijua hii hapa ile ya FMO sawa, electric guitar, gitaa moja nzuri sana. So gitaa bass ya hii ni bass pendwa, hii bass yangu pendwa, yani mpaka nimeshai favorite hii si mchezo. Good 8 fingers fingered sio poa. Kwenye flex hii ni ya umumu, lakini ni hizi ni zile extension ambazo natakiwa kuadi. Sawa bwana. Sasa unaona flex yangu ishakuwa kubwa tayari, maana yake nimeiadi. So tuonane inbox. Hapa nafikiri wengi hii nishanielekeza namna ya kuslide hizo. Sawa, unawasha hiyo set. Unapokuwa unataka sasa ile slide where. Ya, kama kawaida nikaweka JJ bass. Jamani, hii kivuli vinakujaga tu, yani sielewi. I don't know. Sababu kompyuta yangu ni kubwa. So I don't know why. Hii ni wave 16. Nikiweka wave namba 8 eti ina nayo pia. Yeah, so kazi ziendelee. Sawa, nilikata tu zile high kupunguza zile ule ukali sana. Hii JJ bass inanifanyia bass yangu na ina sound kama ya mkononi. So unaona ikiwa yenyewe. Umeona? Kiongeza hii. Umeona ilivyo inabutuka. Alafu nika side chain na kick.
Hii nilipeleka left ikapeleka right. Ya, kuna kitu tukifanya hapa kidogo. Chaji imekata. Tajiji. Baba, yes, I'll have something tuweke bwana hapo, tusikae kinyonge, na tufanye kitu fulani hivi. Clone, yeah, tukimclone tumpeleke kwa namba 7. Tusikae kinyonge, tuweke kitu fulani hapo huku kwenye Yamaha 3000. Oh, sorry, ngoja brass na kuna brass moja hivi, try it, soft brass. So no, yeah, hapa natural, yeah. Unaona, yani yenyewe tu imekaa kisebene sebene na ukorofi fulani hivi wa kisebene.
Ngoja nikupigie kitu hapo, naweka mic chini, alafu utanionea kazi. Tuizime kabisa, alafu tutarudi.
Sasa nilivyofanya hapa, nilichokifanya nimeikata, unajua sebene tena, yani lengo ni kuweka ifanye iwe, yani ivutie zaidi. Ya, hii hapa nikaweka ile saxophone kama mlivyoona, ila nikaipunguza sana ili isiingiliane na vyombo vingine, sababu sio ya msingi sana. Sawa, sikutaka iwe ndo yani ilidi kabisa, no. Nimeweka iwe chini isiingiliane na hiyo solo gitaa ambayo inatakiwa kulidi. Sawa. Kwenye mziki angalia usiweke lidi zinazolidi kwa wakati mmoja kwenye kipande kimoja, alafu kwa sauti zote, yani kwa kulidi kule kumaanisha kwamba inalidi kabisa. Sawa. Vipunguze kabisa, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umefanya maandazi. Sawa bwana. Ya, kwa sebene jinsi ninavyojua hapa tunaweza tukajikuta tunafanya mambo mengi, lakini sikutaka mimi hapa iwe na vitu vingi sana. Naweza nikaweka kitu kimoja cha mwisho kabisa. Cha mwisho, unajua cha mwisho eh? Kuna kitu hapa hapa. Nafikiri mnakajua, nakatumiaga sana. Sawa, hii hapa ni pinga. Ni vikonga fulani. Twende kwenye namba 8. Yes. Okay, hapo yani hivyo tu basi, wala sitaki yani nizipige pige sijui vitu gani. This is sebene. Okay. Control D. Kitu hapa. Hapana, taharibu kazi. Twende mpaka pale. Okay.
Yes bana, bye bye, tutaonana wiki ijayo. God bless you. You're welcome.